Mheshimiwa Gervas. Kwanza tunatakiwa kutambua uchaguzi wowote lazima uwe na maumivu. Ukizingatia katika historia ya Chadema, uchaguzi pekee uliokuwa mgumu na ulionyooka haujawahi kutokea kama uchaguzi huu wa 2025. Nyakati zingine zote Mheshimiwa Freeman Mbowe alikuwa anagombea, lakini nataka kuthibitisha watu waliokuwa wanagombea nao walikuwa hawana nguvu. Kwa nini? Mtakuwa mashahidi, mmeona kura alizopata Lissu na alizopata Mbowe. Mbowe amegombea na mtu ambaye aidha walikuwa wanakaribiana nguvu au wanalingana nguvu. Sisi tunaelewana? Kwanza hiyo lazima tuiweke. Kwa hiyo uchaguzi huu obvious ilikuwa ni lazima tu uwe ni uchaguzi wa kipekee na wa kitofauti. Sasa wakati chama kimemaliza uchaguzi, chama kilienda kufanya retreat Bagamoyo. Hatua ya kwanza ambayo Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alishauri tulivyokuwa tunamaliza uchaguzi, alisema tu iundwe tume ya upatanishi na amani. Of which ni kitu kizuri kweli. Lakini lazima watu wapewe time kidogo ya kupona. Nyinyi mnajua utaratibu wa kuponya majeraha. Hivi sasa hivi mimi nimetoka kupigana na wewe unanifuata, inawezekana? Mimi nitakujibu nini? Lakini hatua ya kwanza iliyoanza ni hiyo ya wao kuitwa kwenye kamati kuu, kwenye litiriti waliitwa. Tuanzie hapo kwanza kuzungumza, kwa sababu kabla hatujazungumza na wafuasi wa Mbowe wanaoitwa wafuasi wa Mbowe sasa au watu waliomsupport Mbowe, lazima tuzungumze na nyinyi ambao mlikuwa mbele kwenye campaign, tuzungumze na wewe mgombea, tukae tuelewane. Tukitoka hapo tukiunda hiyo tume itatusaidia kufanya vizuri, kwa sababu nyinyi mtakuwa mna amani, sisi tunaotaka mpone tutakuwa tuna amani. Kwa hiyo tutafanya kitu kizuri sana, hayo majeraha yatapona kwa haraka, lakini hawakuja. Lakini pia naombeni tujiulize, tubebe wajibu wa msingi kabisa. Nimewapa mfano, sisi viongozi wa kanda ya Pwani BAWACHA, mimi na mwenyekiti wangu ambaye leo hapa hayupo anaitwa Rose Moshi, ndo tulikuwa waratibu wa kampeni za Mbowe upande wa wanawake. Tumemsindikiza mwenyekiti kurudisha fomu, tumechanga michango iliyoratibiwa na Mheshimiwa Nancy Gisunte kama mweka hazina, tumechangia sisi fomu ya mwenyekiti. Sio kama tunaelewana? Sasa tunatakiwa tuelewe, sisi wenyewe tulijiona ni waathirika kwa sababu tumetoka kwenye uchaguzi ambao tumeshindwa. Tuliomba appointment na mwenyekiti aliyeshinda Freeman Amin Tundu Antipas Lissu. Tuliomba appointment na tukakubaliwa. Nimewaambia hapa tarehe 30 sisi tulienda, tukaonana naye, tukazungumza, tukamwambia mwenyekiti, ni kweli hatukukuunga mkono lakini umeshinda, tusonge mbele. Na kuanzia hapo tulianza kutoa ushirikiano sisi, sio kupewa ushirikiano. Sisi kwanza tulianza kutoa ushirikiano. Tukamsindikiza Mheshimiwa Lissu nyumbani kwake, alikuwa anapokelewa, kupongezwa na watu wa Singida. Tukaenda na kwa Heche Tarime. Kwa hiyo sisi wenyewe kwanza tulionyesha kwamba tunaitaka amani, kwamba haya yamekwisha. Kwa nafikiri Mheshimiwa Gervas swali lako nimelijibu. Lakini tukubaliane, ni kweli tunatofautiana kwenye kupona, lakini kupona ni hiari. Nataka hili liwe bolded. Kupona ni hiari. Hasa katika mapambano tuliyokuwa nayo, unapigwa na CCM, unapigwa na askari, unapigwa na watu wasiojulikana, unapigwa na watu wa ndani kwako, utakuwa sawa wewe? Kwa hiyo sisi tulichukua jitihada binafsi kwanza kabla ya kusubiri chama kije tukituponye majeraha. Mimi nawapa mfano halisi, mimi ni mhanga, nilikuwa namuunga mkono Mbowe na sisi ndo tuliomba appointment kwa Mheshimiwa Lissu. Sio Lissu alituita, sisi tuliomba kuonana naye na alitukubalia. Na tukazungumza vizuri, tukatoka hapo mpaka leo tunachapa kazi, tunaendelea na majukumu yetu ya kila siku. Hakuna mahali tunaona kama kuna kitu kimetokea. Lakini naomba mlinoti hilo la kupona ni hiari. Ukiamua kutokupona utapona. Ukiamua kupona utapona. Kwa hiyo swala la kuponya majeraha lilitakiwa kuanzia hapo kwenye retreat, lakini hawakuja. Kwa hiyo iko tu namna hiyo, lakini naomba tu mkae mkijua mwenyekiti wa chama hichi ambaye ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu sio anatamani, ni dhamira yake njema ya dhati kuona tuko wamoja. Kwa hiyo ninaamini kadiri siku zinavyoendelea kuendelea, tutaendelea kushauriana na tutaendelea kuwasii wale ndugu zetu ambao walikuwa team Freeman waione Chadema na sio Mbowe na sio Lissu na sio mtu mwingine yoyote. Waone hilo jukumu ambalo hiki chama kimeaminiwa kwa ajili ya kusaidia Watanzania. Jambo lingine ni kuhusu migogoro na mivutano inadhoofishaje upinzani. Mheshimiwa Gervas, najua unajua, maana naona unatokea TBC hapa.
Wewe utakuwa ni mtaalamu tu wa mambo. Kwa uzoefu wako mdogo wa kufuatilia hivi vyama vya siasa, unaweza ukafanya tathmini ndogo na ukakubaliana na mimi kwamba anayeua upinzani wa kwanza ni serikali, na vyama ambavyo vinapewa vazi la upinzani kumbe ni vyama vinavyofanya kazi ya CCM. Sasa hii migogoro na mivutano hasa kwenye nyakati za uchaguzi lazima zitokee. Lazima hii migogoro itokee. Kwa sababu gani? Kuna vyama viko kwenye kazi maalum. Kuna watu humu kwenye upinzani wana majukumu mahususi. Unaweza kuzani ni wenzako, kumbe wao wako kazini. Wanasema kazini kwetu kuna kazi. Of course, wako watu tunajuana nao, na huu mfano ndo hawa G55, wajumbe wa secretariat ya zamani, wako kazini. Yani haiwezekani unaondoka Chadema leo, Chadema uliijenga miaka 20, eti kisa hujapata mapendano kutoka kwa mwenyekiti Lissu. Kweli hiyo ni hoja ya msingi kweli? No reform no election ilikuwa ni ajenda yao secretariat, kwa sababu wao ndo watendaji wa shughuli za kila siku za chama. Wao ndo wanasema sasa hivi mpango huu hautekelezeki walivyokuwa wanauleta. Lakini tuachane na hilo, viongozi wenzangu, wanahabari pamoja na watu mnaotusikiliza sasa hivi. Hivi mkakati wa vita utaweka mbinu zote wazi? Mkakati wa vita, kwa sababu mapambano haya tunayoyafanya ni vita kamili. Hivi utaweka kila kitu wazi? Hao CCM watakuwa wanakaa wanakuangalia tu, kwa sababu kabla hujanyanyua mguu utakuta walishakuja. Kwa hiyo kuna mambo mengine ya utekelezaji wa mkakati wa no reform no election hayajawa displayed. Watu elewe. Mambo mawili ambayo yanafanyika sasa hivi ni kuhakikisha tumezunguka Tanzania nzima kuwaambia tunaposema no reform no election, sisi Chadema tunamaanisha nini? Tunaposema no reform no election, sisi Chadema, nyinyi wa Tanzania wa kawaida wenye vyama na msiokuwa na vyama, mtapata faida gani Tanzania hii tutakapopata hizo reforms? Hayo ndiyo mambo ya awali tunayoyafanya sasa hivi, kwa sababu tutakupaje mkakati wa kitu ambacho wewe ukielewi? Tutakupaje mkakati? Kwanza uelewe concept. No reform no election maana yake nini? Faida zake ni zipi? Lakini tunakusanya saini za Watanzania ambao hawaridhiki na hii mienendo. Kwa tuna mambo mawili makubwa, na hizo ndo hatua za kwanza kabisa za kufanikiwa kwenye hii program ya no reform no election. Ninaamini nimejibu hayo maswali, unless otherwise kama kuna swali sijalijibu. Ndugu wanahabari, basi nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru wanahabari kwa kufika hapa, lakini vile vile nitumie fursa hii kama kiongozi wa Baraza la Wanawake Kanda ya Pwani kwa niaba ya mwenyekiti wangu ambaye alitarajiwa kuwa hapa lakini ana changamoto za kiafya ameshindwa kuja. Ninawashukuru kwa kuja, lakini tunaomba tutume message kwa wanawake wote. Tunaomba wanawake mnaotusikiliza na ambao hamjapata nafasi ya kutusikiliza, mtatusikiliza pengine baadaye kwa sababu this is digital. Msikubali kuingia kwenye huu mradi ambao serikali na G55 wanafanya. Wanataka wawaingize kwenye uchaguzi kwa faida zao binafsi. Kwa hiyo tunatoa rai na tunawaomba. Tunaomba muendelee kutuunga mkono kwenye ajenda yetu ya no reform no election. Ni ajenda ngumu, tunafahamu, ni ajenda ambayo ilitakiwa kufanyika miaka 10 iliyopita, lakini Lissu ameamua kubeba wajibu kuongoza mapambano haya ambayo ni magumu, mpaka mnaona kuna wengine wameshakimbia. Wanajua kabisa hii ajenda utekelezaji wake ni mgumu, lakini sio haiwezekani. Kwa sababu ingekuwa rahisi, ingekuwa nyepesi, Mbowe amekuwepo miaka 21, alijaribu, alithubutu. Sana sana kilikuwa tulichokuwa tunakifanya ni kujaribu kunegotiate. Tunajaribu kuzungumza tuone wenzetu watatuelewa, wenzetu labda watatumia hekima fulani, lakini tunaona ni uhuni mtupu. Hatuwezi kuendelea na hiyo michezo. Hekima tulioitumia imefika kiwango cha mwisho kabisa. Sasa ni utekelezaji. Ni utekelezaji wa mambo ambayo tumekuwa tunayalalamikia every time. Kwa hiyo tunawashukuru sana kina mama, tunaomba mkiunge chama chetu mkono. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni tena.